Sehemu ya 58. Nikukaribishe tena katika simulizi hii ya Penzi la Kahaba sehemu ya 58. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 58, tujikumbushie sehemu ya 57 tulipoishia. Sehemu ya 57 tumeona Alex akiwa anaendelea vizuri sana kwenye nyumba ya Mama Sakina na alikuwa akiishi nao vizuri sana. Je, nini kitaendelea? Kujua yote haya, tuendelee kujua nini kitaendelea. Baada ya ujenzi wa uzio kuzunguka nyumba kukamilika, Mama Sakina alianza kwenda kazini kwake sokoni, ambako alikuwa akifanya biashara ya matunda mbalimbali kama vile nanasi, embe, machungwa, matikiti maji, nyanya na ndizi mbivu. Kila alipoondoka kuelekea sokoni, alihakikisha anamwachia chakula kingi Alex kitakachomtosha kwa mlo wa asubuhi na mchana. Mara nyingi alipenda kupika wali, mara chache sana alipika kande. Alikuwa makini sana. Kila alipoondoka alihakikisha amefunga vizuri kwenye mlango wa nje ulioweka uzio wa nyumba yake, ili kijana Alex asiweze kutoroka pale nyumbani. Mama Sakina alipanga kumpeleka Alex kwenye huduma ya maombezi. Kabla ya kufanya hivyo, alitakiwa kuwasiliana kwanza na mchungaji, lakini Mama Sakina alishindwa kuwasiliana naye kutokana na kuwa na simu. Tangu alipouza simu yake ili kupata pesa za matibabu ya Alex, Mama Sakina hakuweza kununua simu nyingine kwa sababu hakuwa na pesa. Hivyo akawa hayupo hewani na mawasiliano yakawa magumu. Aliendelea kuvumilia akifahamu ipo siku tu atapata pesa atanunua simu. Akaongeza bidii kwenye biashara zake, akajitahidi kununua matunda yenye ubora kutoka kwa wakulima kisha kuyauza pale sokoni. Mola naye hakumsahau. Alifahamu hitaji la mama yule, akamshushia baraka nyingi, wateja wakaongezeka, biashara ikakuwa vizuri. Mama Sakina akawa akipata faida nyingi. Alipata wateja waliokuwa wakinunua idadi kubwa ya matunda. Wengi wao walikuwa ni wateja wenye pesa nyingi kiasi kwamba kila walipokuja kununua matunda pale, chenji iliyobaki walimwachia Mama Sakina. Naye Mama Sakina akazidisha ukarimu kwa wateja wake. Hakusahau mpango wake wa kununua simu imsaidie mawasiliano na ndugu jamaa na marafiki zake. Kila alipouza matunda alitenga kiasi cha pesa kwa ajili ya simu. Pesa nyingi akitumia kununua chakula na mtaji huendelea. Taratibu alitunza pesa zile kwa muda wa mwezi mmoja. Hatimaye zikatimia kiasi cha 60,000. Mama Sakina hakutaka kuendelea kuvumilia hadi pesa zitimie kiasi cha shilingi 100,000 ili kununua simu. Akaamua kuchukua ile 60,000 na kwenda kwenye maduka ya simu. Huku alionyeshwa simu za aina mbalimbali alizouza kwa bei ile ya 60,000, huku zingine zikiwa zina bei kubwa zaidi ya kiasi cha shilingi 200,000. Akachagua simu moja nyeusi ya Tecno 612, akalipa pesa, kisha akapewa simu mpya ndani ya boksi pamoja na risiti. Alifungua boksi lile ili kuhakikisha kuwa ndani yake kuna simu. Ndani ya lile boksi alikuta simu pamoja na chaja yake, vyote vikiwa vipya. Pamoja na kuridhika, aliondoka pale dukani kuelekea nyumbani kwake. Moyoni alikuwa amejawa na furaha tele ya kupata simu mpya. Alipofika nyumbani kwake, alifungua mlango akaingia ndani. Hakutaka kukaa sebuleni, akapitiliza hadi chumbani kwake anapolala. Akafungua drawer ya kitanda kutoa kiboksi kidogo cha kibiriti. Akafungua akachukua laini moja kati ya laini zake mbili zilizokuwepo mule. Akaweka kadi ile ndani ya simu kisha kurudi nayo sebuleni na kuichomeka simu yake kwenye chaji. Siku mbili baada ya kununua simu ile, Mama Sakina akawasiliana na mchungaji, akamweleza kuhusu matatizo ya kijana wake Alex. Mchungaji akamweleza kuwa hakuna kinachoweza kumshinda Mungu. Mchungaji aliongea maneno mengi kuhusu nguvu za Mungu zinavyofanya kazi kubwa ndani ya roho za watu wote wamtumiao Bwana. Mwisho akamwomba Mama Sakina afike kanisani kwake siku inayofuata. Mama Sakina alipomaliza kuzungumza na mchungaji, alipata faraja moyoni mwake, akiamini kwa imani moja ya nguvu za Mungu zitamponya na kumwondolea uchizi na pepo baya kijana Alex. Siku iliyofuata Mama Sakina aliamka na kuanza kufanya kazi ndogondogo za usafi pale kwake. Mwanae Sakina pia alikuwepo amelala chumbani siku hiyo. Ilikuwa ni Jumamosi, siku ya mapumziko.
Hivyo Sakina hakuamshwa mapema kama siku nyingine, kwa kuwa siku hiyo haikuwa siku ya kwenda shule. Ndiyo sababu ya Sakina akaendelea kuufaidi usingizi mtamu hadi saa 3 za asubuhi. Alipomaliza kufanya usafi, Mama Sakina alipasha chai akampatia Alex, kisha kujumuika kunywa chai na mwanae Sakina. Baada ya kumaliza kunywa chai, maandalizi ya safari yakaanza. Haikuwa safari nyingine zaidi ya safari ya kwenda kwa mchungaji. Mama Sakina alijiandaa vizuri kutoka kwenda kumchukua Alex. Ghafla simu yake ikaanza kuita chumbani. Akasitisha kumfuata Alex, akarudi chumbani kupokea simu. Maria ofisini kwa daktari. Ndiyo, anaitwa Alex John, alijibu kwa haraka Maria. Yes, Alex. Vipi binti, ni ndugu yako? Aliuliza daktari baada ya kupewa jina na Maria. Ndiyo, ni kaka yangu, alijibu Maria akiwa na shauku kusikia kile atakachojibu daktari. Ase. Daktari aliachia mguno uliochanganyika na mshangao wa dhahiri mara tu baada ya Maria kutoa jibu. Mapigo ya moyo wa Maria yalianza kwenda mbio. Akahisi presha ikaanza kupanda hata kabla hajaelezwa vizuri kuhusu swali lake. Akajua fika jibu atakalopewa na daktari halitakuwa zuri. Binti, ulikuwa wapi siku zote hizi? Kwa maana tukio lilitokea siku nyingi na taarifa zilisambazwa jiji zima, alisema daktari mkuu. Nilikuwa kijijini daktari, hivyo sikuweza kupata taarifa mapema, Maria alijibu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kuonyesha anachokizungumza ni kitu chenye ukweli, huku moyo wake akifahamu wazi kuwa anadanganya. Ina maana haukuwa na mawasiliano naye? Mnaishi vipi sasa bila kuwasiliana na ndugu yako, tena kaka yako kabisa? Alisema daktari huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Sehemu tunayoishi mawasiliano ni shida sana daktari. Mara kwa mara tulikuwa tukimtafuta kwenye simu lakini hatukumpata. Tukahisi huenda ni matatizo ya mtandao wa simu anaotumia. Baada ya kumkosa kwa muda mrefu, ndipo nilipoamua kusafiri hadi mjini ambako nilipatiwa taarifa kuwa yupo hapa amelazwa. Maria alizidi kutoa maneno ya uongo kwa daktari. E Muumba wangu, unisamehe kwa kusema haya maneno ya uongo. Nafahamu ni chukizo mbele yako, lakini naomba unipe rehema yako. Usiniadhibu Bwana. Amen. Alisema Maria kimoyomoyo bila kutoa sauti. Alianza kujutia huku moyoni roho yake ikimsuta kwa uongo aliotamka mbele ya daktari. Mwili ulimnyong'onyea sana, akatulia kimya akimsikiliza daktari. Ni kweli tulimpokea hapa huyo kijana aitwaye Alex John. Ilikuwa ni wiki mbili zilizopita, akapatiwa matibabu hadi kupona, lakini kwa sasa amesharuhusiwa kurudi nyumbani, alisema daktari. Ha, lini? Maria aliuliza kwa mshangao huku akimtumbulia macho daktari. Ameruhusiwa hapa jioni, akaondoka na mama mmoja msamaria mwema aliyemwokoa alipokuwa akipigwa kule sokoni, alijibu daktari. Da, sijui itakuwaje. Naomba msaada wako daktari ili niweze kumpata ndugu yangu Alex, Maria alisema akiwa na masikitiko mengi. Umechelewa sana binti. Cha kukusaidia, chukua hiyo namba hapo kisha umtafute huyo mama. Natumai utampata mapema ndugu yako, alisema daktari huku akimpatia Maria gazeti lililokuwa na namba ya simu ya mama Sakina. Nashukuru sana daktari, kazi njema na kwa heri, alishukuru Maria baada ya kumaliza kukopi ile namba aliyoambiwa na daktari, kisha akasimama na kutoka nje. Maria baada ya kutoka ofisini kwa daktari alielekea moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani akapitiliza sebleni. Bila kupumzika akachukua ile namba ya simu aliyoitoa ndani ya gazeti ofisini kwa daktari, akaipiga kisha kuweka simu sikioni. Samahani, namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sauti nyembamba ya kike ilisikika kutoka ndani ya simu ya Maria. Alitoa mguno Maria mara tu baada ya kuisikia ile sauti. Akajaribu tena na tena, lakini jibu lilikuwa lile lile. Kuwa namba haikuwa hewani kwa muda huo. Maria alishusha simu yake chini akiwa mwingi wa mawazo kichwani mwake. Akaelekea jikoni huku alimkuta mama yake akipika chakula cha jioni. Vipi, mgonjwa anaendeleaje huko? Alikuwa Mama Maria akimuuliza mwanae aliyekuwa ameingia jikoni humo. Anaendelea vizuri, Lakini kelele zimekuwa nyingi, anahitaji kumuona mwanae Alex. Maria alimjibu mama yake. Hivi, halafu tulisahau kumuuliza daktari. Si amelazwa hospitali hiyo hiyo? Aliguna kisha akauliza swali mama Maria. Ndiyo, alilazwa hospitalini pale. Maria alijibu swali la mama yake. Sasa kwani hujafanya mpango wa kumuuliza daktari? Unaona huyo mama anavyolalamika kila siku. Si unaona huyu mama anavyolalamika kila siku? Mama Maria alisema akimlaumu mwanae. Nimekwenda kwa daktari leo nimemuuliza. Akasema tumechelewa sana. Mgonjwa amepona na ameshauriwa kurudi nyumbani. Maria alieleza. He, ameruhusiwa lini? Hapa sasa naona kazi ndiyo imeanza kupamba moto. Tutampata wapi huyu kijana? Mama Maria alisema kwa hamaki, akionyesha habari ile aliyopewa na mwanae imemchanganya sana. Ameruhusiwa jana jioni na ameondoka hapa pamoja na yule mama Msamaria mwema aliyemsaidia akipigwa kule sokoni, alifafanua Maria. Sasa huyo mama unamfahamu anapoishi? Mama Maria aliendelea kumuuliza maswali mwanae. Sasa mama, mimi nitamfahamu vipi? Wala sijawahi kuona picha yake, sembuse sehemu anayoishi. Maria alimjibu mama yake. Kwa nini usiulize kwa madaktari? Lazima wanafahamu taarifa zote, alisema mama yake Maria. Nimeuliza mama, daktari amenipatia namba ya huyo mama, lakini Maria alisema kabla hata hajamaliza kusema, mama yake akamwahi akisema, lakini nini? Si umpigie sasa, unasubiri nini we mtoto? Kuwa na akili. Jamani mama, unanifokea bure. Simu nishampigia haipatikani, alisema Maria kwa sauti ya kulalamika baada ya kuona mama yake amekuwa mkali. Umeona huo uzembe wako? Shauri yako. Ungemtafuta mapema ungekuwa ushampata kijana wa watu, Mama Maria alisema. Maria hakumjibu kitu zaidi ya kusimama alipokuwa ameketi kisha kutoka mule jikoni. Maisha akaendelea kusonga mbele. Hali ya mama ikawa nzuri. Mwezi mmoja tayari ukawa umetimia. Dr. Michael alimfanyia mama yake Alex kipimo cha x-ray ili kuona kama mfupa umenyooka aweze kumfunga POP ili mfupa ujiunge. Majibu ya kipimo cha x-ray yalipotoka yalionyesha mfupa umekaa sawa. Kilichobaki ni kufunga POP tu. Siku iliyofuata asubuhi, Dr. Michael alibeba vifaa vyake vya kazi hadi chumba alicholazwa mama yake Alex. Alimfunga vizuri POP kwa utaalamu wa hali ya juu. Alipomaliza akatoka nje ya chumba kile. Mama Alex baada ya kufungwa POP alihisi mguu wake umekuwa mzito sana. Jioni Maria na mama yake waliwasili hospitalini pale. Baada ya kuonana na daktari, aliwaeleza mgonjwa wao yupo tayari. Kilichobaki ni kulipia bili ya matibabu ili aruhusiwe kurudi nyumbani. Maria alikwenda sehemu maalum panapohusika na malipo ya matibabu pale hospitali. Akalipa kisha kuleta risiti kwa daktari. Daktari baada ya kuisoma ile risiti, aliwaruhusu akina Maria pamoja na mgonjwa wao kurudi nyumbani, huku akiwahimiza kuwa mgonjwa ajitahidi kuutunza vizuri mguu wake asiweze kuushtua. Kama mazoezi madogo madogo afanye kwa uangalifu sana, na baada ya miezi miwili arudi tena hospitali kupima. Mama Maria alimshukuru daktari huku akiahidi kumsimamia vizuri mgonjwa. Maria aliita taksi ikasimama getini, kisha akamsukuma mama Alex akiwa kwenye kiti cha matairi hadi getini. Wakasaidiana kumuingiza ndani ya taksi, kisha safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Nyumbani kwa kina Maria. Siku zikazidi kusonga. Mama yake Alex hakuacha kulalamika. Mara kwa mara alikuwa akimwaza mwanae, wakati mwingine aligoma kabisa kula chakula akihitaji kumwona mwanae. Akaanza kuwachukia Maria na mama yake, akihisi huenda hawajali swala la mwanae. Maria alikuwa akitafuta ile namba ya simu karibu kila siku, lakini haikupatikana. Alishindwa afanye nini ili kumtuliza mama yake Alex ambaye alikuwa hataki hata kuongea nao. Kila aliposemeshwa hakujibu kitu, alikuwa mwenye hasira muda wote. Mawazo yakazidi kumsonga mama Alex, akawa akiongea tu peke yake, huku wakati mwingine akisikika akiimba nyimbo za huzuni. Mwili ukaanza kupungua uzito kutokana na kuwa na msongo wa mawazo. Pia hakula chakula vizuri, wakati mwingine alisusa kula, hivyo kulala njaa. Umefikia wapi kuhusu swala la kumtafuta Alex?
Mama Maria alimuuliza mwanaye. Kila nikipiga naambiwa namba haipatikani. Yaani hapa kila muda naipigia, lakini majibu ni yale yale tu, haipo hewani. Maria alisema. Sasa itakuwaje? Na huyo mama ana maana gani kubadilisha namba ya simu? Alilalamika Mama Maria. Hata sifahamu mama. Lakini yawezekana hana nia mbaya na Alex. Ila nafikiri atakuwa ameogopa usumbufu wa kupigiwa simu na watu hovyo, kwa maana namba hii imewekwa kwenye gazeti. Maria alisema. Utaamini vipi? Je, kama amekwenda kumgeuza mfanyakazi wake huko, utajuaje? Aliuliza Mama Maria. Hawezi mama. Kama Alex angekuwa hajachanganyikiwa, hapo tungehisi hivyo, lakini kwa uchizi alionao ni vigumu. Maria alimweleza mama yake. Wewe hujawahi kuona chizi anabeba mizigo stendi za mabasi na wengine kutoa takataka majumbani mwa watu kisha kulipwa ujira wa pesa ndogo kama shilingi 200? Mama Maria alimweleza mwanaye. Ni kweli mama, lakini huyu hawezi mfanyia hivyo Alex. Unajua mama, mtu ukishaweka namba yako kwenye gazeti husambaa sana. Halafu kuna watu huwa ni wajinga sana. Wanachukua namba kisha wanaanza kusumbua hovyo, kukupigia bila kuwa na jambo la maana. Bila shaka tayari watu wameshamsumbua sana. Nafikiri ndiyo sababu ameamua kubadilisha namba tu. Watu wasumbufu sana mama. Mtu anaweza kujifanya kuwa ni ndugu yake Alex ili tu achunguze mambo ya watu. Alieleza kwa kirefu Maria. Sawa, ila endelea kumtafuta. Tunaona mama yake anavyokonda kwa mawazo. Si ajabu atataka kutoroka tena kwa mara ya pili. Jitahidi sana mwanangu, Mungu atusaidie, alisema mama yake Maria. Amin mama, nitajitahidi kwa kila namna hadi kufanikiwa kumpata Alex. Ngoja nielekee kazini mara moja, alisema Maria. Pumzika, jua kali sana. Huko kazini utakwenda hata kesho, alisema mama yake Maria kwa upole. Hapana mama, wacha niende tu hivyo hivyo. Kuna bidhaa dukani nakwenda kupokea, Maria alisema. Sawa mwanangu, kazi njema, Mungu akutangulie huko uendako, alisema mama yake Maria. Asante mama, na iwe hivyo, alijibu Maria kwa furaha sana kwa kupewa dua na mama yake mzazi wa pekee. Akafungua mlango kisha kutoka nje akielekea kazini kwake mjini. Mama, mama, alikuwa Maria akipiga kelele kumuita mama yake. Nini we mtoto, umepatwa na nini? Alisema mama yake Maria huku akihema juu juu kwa sababu ya kukimbia toka nje hadi sebleni baada ya kusikia mwanae akipiga kelele kumuita. Maria alianza kucheka baada ya kumuona mama yake akihema juu juu huku uso wake ukiwa umejaa mshangao. Hakutegemea kitendo cha kumuita kwa sauti ya juu kingeweza kumshtua mama yake kwa namna ile. We mtoto una matatizo sana wewe. Kinachokuchekesha ni nini? Au umeanza kupatwa na uchizi na wewe? Maria alisema baada ya kumuona mwanae akicheka tu bila kusema sababu aliyomuitia kwa sauti ya kushtua kiasi kile. Hamna mama, umeshtuka sana, sikutegemea hilo, ndio maana nimecheka, alisema Maria. Acha ujinga, hebu niambie ulichoniitia haraka sana. Unaanza kuniuzi sasa hivi, alifoka mama yake Maria. Maria akachukua simu yake akafungua sehemu ya ujumbe mfupi SMS. Akaingia sehemu yenye ujumbe zilizoandikwa inbox akafungua. Kisha akamwonyesha mama yake ujumbe wa maneno ulioingia muda mfupi uliopita. Ujumbe ulisomeka kama ifuatavyo: Mpendwa mteja, namba 06449211111111 1 uliyoipigia awali sasa inapatikana. Waburudisha wanaokupigia simu kwa wimbo wa msanii Janice Sitakusaliti. Tuma neno saliti kwenda namba 15532 kwa shilingi 50 kwa siku. Sasa hiyo namba ni ya nani? Aliuliza Mama Maria huku akirudia mara mbili kutazama ujumbe ule ndani ya simu ya mwanae Maria. Itaendelea. Je, namba hiyo ni ya nani? Kujua yote haya usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau simulizi hii Imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch of feelings.